Kula pesa yetu ya corona, billion of billions, amewekwa kwa kazi. Nick Kinyanjui, former governor wa Nakuru, tajiri milionea, amewekwa hapo. Waititu ani Kabogo, sorry kwa kunemu Waititu, Kabogo ambaye atiende amesimamia goons, ukiongea mbaya unauliwa, amewekwa hapo kwa hiyo government. Alafu wewe unakuja hapa kwa media kusifu William Samoei Ruto ati anaendesha serikali mzuri, ati serikali ni ya mama mboga. Kusema ukweli, nyinyi raia mkiangalia hiyo serikali venye imepangwa, kuna mama mboga hapo, kuna mama mboga hapo ndani, mtu anakuambia nimepanga mama mboga. Hakuna vijana wale wamesoma hawana kazi, wamekaa kwa nyumba, inafaa pewe nafasi wafanye kazi. Tukiongea mbaya, unasikia wanatuma Subaru, endeni mchukue wale watu wa Jacaranda, endeni mshike Okanga mlete hapa. Nakaa kule DCI kuanzia asubuhi mpaka saa 4 ya usiku, na hakuna kitu wananiambia ya maana. Wananiuliza tu nani anakutumianga pesa kuongea hizi vitu, nani anakufund? Mama yenu ndiye ananifund. Sisi hatuwezi kukaa kwa nchi ambayo hatuwezi eleza mambo yetu na isikike. Rais lazima usikie mambo yetu, hata kama wewe ndio deep state. Lazima uangalie hawa mama mboga, lazima uangalie hawa vijana wamama wakapa hawana ajira. Tuelezane ukweli, na kama kitu mbaya Okanga anasema ni mbaya. Na mimi nataka niambie Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na before nimkosoe, nataka nimsifu kwa upande mmoja. Baba Raila Odinga anapenda democracy. Wakati aliitishwa CS, alienda Mombasa akachukua Ali Hassan Joho, akaenda Western akachukua Oparanya, Opiyo Wandayi Mluya, John Mbadi Mjaluo, akaweka hapo. Wakati Uhuru amechagua cabinet,
Hakuna Jaluo CS.
hiyo majina Uhuru amepea Ruto, alafu Uhuru anakuja kutuambia ati Ruto amemvisit waende waongelee mambo ya IEBC. That is a liar. A big liar. Nyinyi ni waongo na mnakula hii Kenya, na kama mnataka kutuua tutatokea mtuue. Hamwezi cheza na maisha ya vijana wetu, na hamwezi cheza na maisha ya watoto wetu.
Yes.
Mtatuua, watoto wetu watakuja tena, mtawaua tena, hiyo kizazi itakuja ipromoshe hizo mali zenyu zote. Mumeiba vya kutosha, mumeiba vya kutosha.
Kabisa.
Hii ndio mchezo aliambia Raila Odinga. Uhuru akasimama kwa gari akasema yangu 10 yako 10. Ndio umeona amechukua baba, wanacheza naye mchezo wa pikipiki pongi eyu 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 eyu, na masiku zinaenda. Kama Raila Odinga angekuwa hii Kenya, IEBC ingekuwa imetengenezwa. Sasa hawana haja na IEBC. Mlisikia juzi Gachagua akisema sheria ya IEBC lazima wakae kwa ofisi miaka ngapi ndio wakuwe na uwezo ya kutengeneza election. Sasa hakuna IEBC. Unataka kuniambia Kenya inaenda wapi? Na unakuta wajinga wengine wako hii Jacaranda wanakuja hapa kusifu Ruto. Thank you. Kuna watu wengine hii Jacaranda wale wamesoma kunishinda, wale wako na akili wanaonanga wasifu Ruto ndio wapate unga, wanakuja kusifu hapa Ruto.
Watapeli.
Nataka niambie vijana, Mr. Speaker, nikimalizia, sisi ndio viongozi wa kesho na lazima tujielewe. Tusipojielewa, hawa wadosi wataendelea kutupanga na tutaendelea kuwa maskini, kwa sababu angalia venye cabinet imesomwa. Wale walikuwa huyu Mutahi Kagwe ndio walikuwa kwa government ya Ruto na Uhuru. Uhuru akiwa president, Ruto akiwa deputy president. So nyinyi lazima tuelezane. Jambo la mwisho, Mr. Speaker, nimesikia ukisema Ruto alikuja hapa Jacaranda kwa kanisa akarudishiwa pesa na alikuwa amepledge ati hiyo barabara itajengwa. Hiyo ni lazima, sio vitu ya kubembeleza Ruto. Hiyo ni katiba inasema mwananchi ukae kwa mazingira mzuri, barabara ikiwe sawa, hospitali kukuwe na dawa na maisha ikuwe sawa.
Hii PR, kazi ya Ruto si kutengeneza barabara, hiyo ni kazi ya mbunge. So Ruto anakuja kutupima juu anajua Jacaranda inabeba mileage. Upende usipende Ruto. Nimeona mainjinia wako kwa hiyo barabara. Nimepita hapa akaniambia unaona kazi ya Ruto, nikamwambia kumbafu nyinyi. Niliwaambia. Nilipita hapa asubuhi Mr. Speaker, nikitoka kwangu. Wakaniambia unaona Ruto ameanza kazi, nikamwambia kumbafu nyinyi. Siwezi toka kwa nyumba nikuje nikule hiyo barabara. Pesa yetu yenye Ruto anaiba ndiye anaunda hiyo barabara. Mimi siwezi mlazimisha. Katiba inasema niwe nilipiga upinzani, niwe nilipiga serikali, ni lazima Ruto alifanyie maendeleo. Na Ruto upende usipende, uchukue makateli wote uweke kwa hiyo government. Umeona Murkomen Saindi amepewa CS, kumaanisha hii government ni ya Mkikuyu na Mkalenjin. Mjaluo hayuko hapo. Wale Wajaluo walikuwa wanasema tusipatikane hapa na tukutuku, mtazivaa mpende msipende. Tukutuku sasa mtavaa kilazima. Na State House sasa hivi wanaongea Kikuyu. Kuja hapa mtu wa mlima, sasa hivi mnaongea Kikuyu State House. Na msitupigie kelele, mko upinzani, mko ndani ndani. Mwenye ana kontroli nini KRA ni Mkikuyu, unasikia? Usisifu, usikosoe Raila, sifu Ruto kwa sababu ni mtu wenu, anawapea kazi.
Asante sana, asante sana wenzangu. Mwanzo na wasalimu kwa heshima na taadhima. Mwanzo naitwa Pascal aka Miguna Miguna. Nimesikia wenzangu wamezungumza na nafikiri kila mmoja ana jukumu, ni yake kwa kila mmoja kuzungumza yale ambayo anayo kwenye akilini mwake. La muhimu mimi ningelipenda nizungumze machache tena sana, maana sina mengi kwa siku ya leo. Yale ambayo ningependa nizungumzie siku ya leo ni kwamba Mheshimiwa Rais ambaye ni William Samoei Ruto amefanya jambo la busara tena sana. Nimesikia wengi wakilaumu rais kwa kusema kwamba Ruto amefanya vibaya kwa kuteua hao mawaziri. Kitu moja ambayo ningelipenda nipashe kila mmoja ni kwamba politics is all about interest, vile kiongozi amezungumzia hapa hivi. Hata huyu kiongozi ambaye
Sawa, kama hujapata kabisa, kaa tu hapa, kaa tu hapa, nianze A to Z. Kama A nimemaliza, nitauliza wangapi hawajapata A, wabebe mkono. Ukibeba mkono, nitakuuliza wangapi nilikutumia message umefaulu na hujapata, utabeba mkono. Utaenda uandikishe jina pale. Kama nilikutumia message na hujapata, utaandikisha, nitaconfirm kwa sababu cheki yako iko. Nyingine nitawauliza tena wengine, wangapi niliwatumia message hawajafaulu? Uinue mkono. Si mbaya, kwa sababu sitaki ni mix hizi situations ili nipate jinsi ambayo nakusaidia next time. Nyamazeni tafadhali, ni kitu muhimu sana. Tena uinue mkono useme mimi nilipata message sijafaulu. Hakuna haja uandike jina hapa kwa sababu nita